بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi l'Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tuligusia baadhi ya masail fiqhiyya katika kikao kilichopita yanayofungamana na yale ambayo ni haramu kwa muhdith kuyafanya katika amali. Tukagusia masail mbalimbali na tukaahidi kuwa leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia masala ya kusoma Quran kwa yule aliye katika hali ya janaba, bimaana nini hukumu ya kusoma Quran kwa yule aliye katika hali ya janaba. Ndio hivyo, sio? Tayeb. Wakati baina maghrib na isha ni mfupi sana siku hizi. Kwa hivyo nafikiri haya masala pengine yatamalizia kikao chetu. Ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi almas'ala ila madhahib. Katika masala haya hayako katika hicho kitabu. Sheikh Al-Fauzan ameyagusia, hayako hapo. Tushazungumzia wiki iliyopita. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ametaja hapa kuwa ni haram kushika mashaf na kusoma Quran kwa yule aliye katika hali ya aljanaba. Na hili tulisoma, tukasema tutaeleza kwa ukina suala la kusoma Quran kwa aliye katika janaba, hukumu yake ni nini. Wamekhtalifiana ahlul ilmi katika haya masala, rahimkallah, katika madhhab. Almadhhab alawwal, madhhab ya kwanza, annahu la yajuzu mutlaqan walau ba'd aya. Hao wasema haijuzu mutlaqan hata kama ni baadhi ya aya. وهو مذهب الشافعي رحمه الله تعالى، أين مذهب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. قال النووي رحمه الله في المجموع، الإمام النووي رحمه الله katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab asema bihadha qala aktharu al-ulama, kwa kauli hii wameisema wengi katika wanawavyuoni kuwa ni haramu, haijuzu mutlaqan kusoma Quran kwa aliye katika hali ya janaba. Qala wa bihadha qala aktharu al-ulama kadha hakahu al-Khattabi wa ghayruhu عن الأكثرين. Hivi ndivyo walivyonukuu al-Khattabi na kutaja al-Khattabi na wengineo kutoka kwa wengi katika wanaovyuoni. وحكاه أصحابنا عن عمر وعلي وجابر وعن الحسن والزهري والنخعي وقتادة وأحمد وإسحاق. أسمى نوميتاجا قوله wenzetu katika madhhab. Sema ashabuna si masahaba wetu. Kuna mmoja afanya tarjama hapa asema waqala ashabuna, na wakasema masahaba wetu. La, si masahaba. Ashabuna yani wale ambao tuko pamoja na wao katika madhhab ya Shafi'ia, yani wenzetu. Wakanukuu hii kutoka kwa Umar, yani Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Ali ibn Abi Talib, na Jabir, al-Hasan, az-Zuhri, an-Nakhai, Qatada, Ahmad, Ishaq. Hii ni madhhab ya kwanza. Nasemaje? Yajuzu, la yajuzu mutlaqan. Jazakallahu khairan. المذهب الثاني الجواز مطلقا في قراءة كل القرآن. Au wapili wakaenda kinyume na hao wa kwanza, wakasema yajuzu mutlaqan kusoma sehemu yoyote katika Quran, bali Quran yote yajuzu kuisoma. Wa ilayhi dhahaba Daud al-Dhahiri. Daud al-Dhahiri ambaye madhhabi yake ameinusuru al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Wao wasema kuwa yajuzu, hakuna makatazo katika hilo.
قال النووي: وروي هذا عن ابن عباس وابن المسيب واختاره ابن المنذر. Hii imepokelewa kwa sahaba Ibn Abbas na Ibn Musayyib, na ndiyo chaguo la Ibn al-Mundhir rahimahullah. المذهب الثالث، مذهب ya tatu. وقال مالك: يقرأ الجنب الآيات اليسيرة للتعوذ. الإمام مالك akasema kuwa asoma mwenye janaba aya chache kwa ajili ya kutaka hifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwa mfano Ayatul Kursi, kama yataka kulala kwa mfano kusoma Ayatul Kursi, kama katika adhkar sabah wal masaa kusoma muawadhat zile kwa mfano kama hivyo. وفي الحائض روايتان عنه، أحدهما تقرأ والثانية لا تقرأ. نكون رواية mbili kuhusu aliye katika haidh. Riwaya moja yasema yajuzu kwa mwenye haidh kusoma, ya pili yasema haijuzu. وقال الأوزاعي لا يقرأ إلا آية الركوب والنزول. Hasomi isipokuwa aya ya kupanda na kushuka. Aya ya kupanda subhana alladhi sakhkhara lana hadha, na ya kushuka qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Hizo tu ndio yajuzu kuzisoma peke yake. Kwa dalili gani hizo tu? Almadhhabu rabi', almadhhabu rabi'. Na hapa ndipo Ibn Hazm ukimwona azungumza huwa yuachapa vibaya sana katika maneno kama haya, na ni wanaoviona azungumza hivi, nasema lipi lililokufanya wewe uchague hizi mbili kwa mfano? Kwa dalili gani wewe umechagua hii na hii? Yani wapi umeona katika Quran na Sunna umeambiwa soma aya hii na hii peke yake ukiwa una janaba, hizi zingine haijuzu kusoma? Ama soma nusu aya, haya walfajri ikate nusu, kata walfajri nusu, wal asr hakata nusu. Ibn Hazm azungumza hivyo, asema kuna aya hazikatiki nusu kama walfajri wal asri, utakata vipi nusu? Huwezi ukata nusu. Sasa aya nzima hiyo mudhammatan, aya sasa wewe mudham, kisha unyamaze, haijakamilika. Mudhammatan ndio aya hiyo. Sasa kusema kipande cha aya ama sehemu ya aya hii utaifanyaje? Na ni aya nzima hiyo. طيب، المذهب الرابع. وقال أبو حنيفة يقرأ الجنب بعض آية. أبو حنيفة سمى baadhi ya aya يسوم، ولا يقرأ آية كاملة، asisome aya kamili, sehemu ya aya lakini sikamilike. وله رواية كالمذهب الأول. نكون رواية أبو حنيفة كما مذهب ya kwanza أنه لا يجوز مطلقا ولا بعض آية، hata kama ni sehemu ya aya haijuzu mutlaqan. Mmeona hizi madhehebu nne, sio? Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala amekuna kwa kauli ya madhehebu ya ngapi? Naam, ya kwanza kuwa haijuzu mutlaqan. Tayeb, mimi sasa nitataja dalili za wale waliosema yajuzu. Wale waliosema yajuzu wana dalili gani? الدليل الأول البراءة الأصلية. نية تشليزة هي دليل moja، البراءة الأصلية. Asli ya Muislamu yajuzu kwake yeye kusoma Quran. Ili kumkataza kusoma Quran lazima uje na nini? Na dalili, umwambie usome Quran. Wa adamu thubut shay fi tahrim, kule kutothubutu chochote katika uharamu yatosheleza kwa wao kuna albaraatu al-asliya. Albaraatu al-asliya wa adamu thubut shay fi tahrim, haikuthubutu dalili yoyote katika uharamu wa mwenye janaba kusoma Quran. Qala Ibn Hazm fi al-Muhalla, Ibn Hazm asema وقد جاءت آثار في نهي الجنب ومن ليس على طهر أن يقرأ شيئا من Quran. Zimekuja athar katika kumkataza mwenye janaba na yule ambaye hayuko katika hali ya tahara kusoma chochote katika Quran. Wala yasihhu minha shay'un, na hakuna hata moja iliyothubutu, zote zimeanguka, hakuna hata moja imethubutu, hata dalili moja Iliyothubutu. Kwa hivyo dalili ya kwanza albara'atu al-asliya. الدليل الثاني حديث عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Allah kila wakati. Rawahu Muslim. وجه الدلالة قال ابن المنذر في الأوسط، ابن المنذر رحمه الله katika kitabu chake الأوسط asema الذكر قد يكون لقراءة القرآن وغيره. Ikitajwa dhikr yaweza kuingia ndani yake kusoma Quran au dhikri yoyote nyingine. فكل ما وقع عليه اسم ذكر الله فغير جائز أن يمنع منه أحد إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يمتنع من ذكر الله على كل أحيانه. أسمع kila ambacho chaangukiwa na jina kumtaja Allah basi haijuzu kumzuia mtu yoyote ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajizuii yeye kutokamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati wake. Sasa ili umkataze itabidi umletee nini? Hujja na dalili. Sababu hapa ala kulli ahyanihi, wal hadith rawahu al-Imam Muslim, ala kulli ahyanihi yaingia wakati wote hata akiwa katika hali ya nini? Ya janaba. Sasa kuitoa hii hali ya janaba yahitaji nini? Dalili, na hakuna. وقال النووي في المجموع، الإمام النووي رحمه الله تعالى سيما katika المجموع: واحتج من جوز مطلقا كابن عباس رضي الله عنهما وابن المنذر وابن المسيب بحديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله على كل أحيانه، رواه مسلم. والقرآن ذكر، ولأن الأصل عدم التحريم. أنه يسمى وكتوا هوجة wale waliojuzisha mutlaqan bila ya kufunga kuwa yajuzu kusoma Quran mutlaqan hata kwa yule aliye katika hali ya janaba, kama vile Ibn Abbas, Ibn al-Mundhir, Ibn Musayyib, walitoa hujja kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati. Hadith rawahu Muslim. Na Quran ni dhikr, na asli ni kutoharamishwa hilo jambo, ndio asli. وقال الحافظ في الفتح، الحافظ ابن حجر رحمه الله akasema katika Fath al-Bari: ولأن الذكر أعم من أن يكون بالقرآن أو بغيره، وإنما فرق بين الذكر والتلاوة بالعرف. ذكر imeenea zaidi kuliko iwe ni Quran au ni chochote kingine peke yake. Dhikr yaingia ndani yake kila kitu. Kufarikisha baina adh-dhikr wa tilawa ni kwa urf, lakini kisheria zote ni dhikr. Mtu kusoma Qur'an yafanya dhikr, na anayeleta tasbih afanya dhikr, anayeleta takbir afanya dhikr, wa hakadha. وقال الصنعاني في سبل السلام في حديث عائشة رضي الله عنها قال: والحديث مقرر للأصل. Hii hadithi yabainisha asli, yaweka msingi pale na kubainisha msingi. Wa huwa dhikru llahi ala kulli halin min al-ahwal. Msingi wenyewe ni upi? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali. Wa huwa dhahirun fi umumi dhikr, na hii iko dhahir katika kuenea dhikri zote. Fatadkhulu tilawatu alqur'ani walau kana junuban, na hapa itaingia ndani yake kusoma Quran hata mtu akiwa katika hali ya nini? Ya janaba. Na ziko athar ambazo zimethubutu kama athar ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ذكره البخاري في صحيحه على صيغة الجزم في كتاب الحيض، akataja ولم ير ابن عباس بالقراءة للجنب بأسا. Hii ni sahih. Ibn Hajar katika Taghliq At-Ta'liq asema isnaduhu sahih, isnad yake sahih. Kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa haoni katika kuisoma Quran kwa mwenye janaba kuna tatizo lolote, bimaana hakuna makosa katika hili kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kadhalika haka Ibn al-Mundhir fi al-Awsat an Ikrimah annahu la yara ba'san liljunubi an yaqra al-Quran, haoni kuwa kuna makosa kwa mwenye janaba kuisoma Quran. الراجح في المسألة، الراجح في المسألة. Na nikisema hivi simaanishi kuwa hii kauli ndio lazima uifuate, ila kauli ambayo naona kuwa Allahu a'lam kuwa dalili iko dhahir zaidi, lakini yawezekana kwa mtu akaona kwa upande wake kuwa kauli inayosema ni mutlaqa na ijuzu kusoma Quran iko dhahir zaidi, kama Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala. Ni masala fiqhiyya ijtihadiyya ambayo hakuna nasi ya Quran na Sunna kwa mfano inayokataza au inaunga mkono. Kwa ulama wakajitahidi. Kwa mimi nikisema arrajih, yani arrajih kulingana na ilmu chache na ufahamu mchache tulionao, tuona labda pengine insha Allah hii ndio kauli rajih. Arrajih fi mas'alati qira'ati al-junub lil-Quran huwa al-jawaz. Rajih ni kuwa, na hii ndio conclusion kama wanavyosema baada ya mazungumzo yote haya, yajuzu kwa mwenye janaba kuisoma Quran, wadhālika lilbara'ati al-asliyya wa 'adami wujudi dalilin sahihin fi tahrimi dhalika wa lithubuti al-adillati fi jawazi dhalika. Yajuzu kwa junub kusoma Quran kwa sababu ya al-bara'atu al-asliyya, asli yake muislamu yajuzu kusoma Quran mpaka mlete dalili ya kukataza. Kadhalika kutokuwa na dalili sahih inayoharamisha kusoma Quran kwa aliye katika hali ya janaba, na kadhalika kwa kuthubutu dalili zinazoonyesha kuwa yajuzu kama hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Lakini kuna tambihi muhimu, kuna tambihi muhimu. Al-afdal wal-aula an yakuna ash-shakhs ala tahara, kile kilicho bora zaidi, kilicho na afadhali na bora zaidi ni kuwa mtu anapoisoma Quran awe katika hali ya tahara, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kariha an yadhkura Allah ala ghairi taharatin. So Mtume sallama alikirihi na kuchukia kumtaja Allah bila ya tahara. Kwa hivyo aula na afdal ni kuwa mtu awe katika hali ya tahara anapotaka kuisoma Quran. قال الشيخ الألباني رحمه الله في الإرواء، العلامة الألباني رحمة الله تعالى عليه أسمى كتب الإرواء: وقوله صلى الله عليه وسلم إني كرهت أن أذكر الله إلا على طهر أو طهارة. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, mimi nimechukia kumtaja Allah isipokuwa nikiwa katika hali ya tahara. Sarihun fi karahati qira'ati aljunub. Hii hadithi iko wazi kabisa kuwa ni makruh kwa mwenye janaba kusoma Quran, iko wazi. Lianna alhaditha warada fi salam kama rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bisanadin sahih. Sababu hii hadithi imethubutu katika salamu, Mtume sallam alitoa salamu, assalamu alaikum, alikuwa hayuko katika hali ya tahara, akajitahirisha bimaana akatawadha, kisha ndio akajibu salamu. Kisha alipoulizwa akasema nimechukia kumtaja Allah katika ile salamu nikiwa siko katika hali ya nini, ya tahara. Sheikh Al-Albani asema lianna al-haditha warada fi salam kama rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bisanadin sahih فالقرآن أولى من السلام كما هو ظاهر. Na Qur'ani ni aula zaidi kuliko salamu kama ilivyo dhahir. Walkarahatu la tunafi aljawaza kama huwa ma'rufun. Na kule mtu kusema ni karaha haimaanishi kuwa haijuzu, ni jambo lajulikana, hii ni makruh, haimaanishi kuwa haijuzu.
Falqawlu biha lihadha alhadith sahih wajibun, kusema kuwa ni makruh kusoma kwa aliye na janaba Quran ni kauli ya wajib kwa sababu ya hii hadithi. Wa huwa a'dalu alaqwali insha Allah ta'ala, na ndio kauli ya kati na kati insha Allah ta'ala. Ningenukuu maneno ya Ibn Hazm rahimahullah, lakini tuyawache. Tanukuu tena maneno ya Sheikh Al-Albani katika Dhaif Abi Daud, asema na'am, al-afdalu an la يذكر الله ولا يقرأ القرآن إلا على طهارة من الحدث الأصغر والأكبر. أو لا نبورا zaidi mtu asisome Quran isipokuwa akiwa katika hali ya kuwa katika tahara kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa zote mbili, awe amejisafisha kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Ibn Hazm ana maneno makali sana kuzungumzia haya masala, lakini sioni kuyasoma, yawache tu. Tayib, masala yanayotufuata ya deni ni yapi? Wakati mwingine maneno ya Ibn Hazm hasa kwa wanafunzi wadogo wakiyashika yawafundisha tabia mbaya, si kwa ubaya, lakini ni hivyo, anaweza kumjibu mtu kijeuri kweli kweli. Ndio maana ulama hawanasihi tulab al-ilm mubtadiin kusoma al-Muhalla bil athara, manake yaweza kukufanya kwa kichwa kigumu kidogo na maneno makali sana. Na hapa yazungumzia ulama, kwa lazima mtu afanye heshima anapozungumzia wanaovyuoni. Na ndio maana ikawa baadhi ya ulama kama Imam an-Nawawi alikuwa la ya'bah biqawli adh-dhahiriyya, alikuwa hachukulii kauli dhahiriyya katika khilaf, maana hawahesabu. Lakini ukweli al-Adl Ibn Hazm rahimahullah kana qawi fi al-hujja, si katika kila kitu, lakini alikuwa na quwwa. Kuna mambo mengine ya ajabu ajabu yazungumza yale achane nayo. So umekatazwa kukojoa katika maji yaliyosimama kisha ukatawadha na yale maji hata yakawa mingi, yasema waweza kukojoa kwenye kidude kisha ukamwaga pale kisha ukatawadhana neno, kwa sababu huko yakojolea umemwaga mkojo. Sasa maneno kama haya jumudi kupita mipaka. Allahu musta'an, nasallallahu yarhamahu, nasallallahu yarhamahu. Ana mchango mkubwa katika ilmu, rahmatullah alayhi. Naam, masala inayofuata ni ndio nitazungumza kugusa msafu, sio kama tushazungumza. Naam, kukaa msikitini kwa aliye na janaba, basi tutazungumza kesho inshallah biidhnillah. Nini hukumu ya mwenye janaba kukaa msikitini, sio kesho inshallah. Naam, yaingia wote hao, janaba, haidh, nifas, inshallah tutazungumza kesho. إذا أحيانا الله. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. بارك الله فيك.